Aje?
Kama kawa.
Uko fresh?
Fresh kabisa.
Jipange mwanangu.
Ah, fresh, harakati zinaendaje?
Ah, ziko vizuri tu mwanangu.
Ah, maisha.
Yako poa.
Ah, jambo la kumshukuru Mungu kama mambo yanapoa.
Ndio mwanangu. Sasa mwanangu kuna dem fulani hivi nampenda, sio poa mwanangu, namshaurije?
Anaitwa nani?
Anaitwa Amina.
Amina.
Amina mwanangu, huyo dem mwanangu nikwambie, toka nimefika chuo hiki sijawahi kumuona dem mwingine mzuri kama yule.
Acha basi.
Kaka nikwambie alivyonifanya hadi kuna somo moja la communication skill mwanangu nimeshindwa kutimiza homework.
Du, I
Coursework imenishinda kabisa mwanangu.
Da, pole sana. Sasa kwa ushauri, labda ulimfuata na ukamwambia kwamba unampenda.
Ndio kaka. Sijamfuata.
Sasa kwa nini uteseke?
Nilitumia rafiki yangu mmoja hivi anaitwa Shija JR, mwanangu alienda pale, kumbe mwanangu kajifanizia yeye mwenyewe. Alafu namuona kama anapita mazingira, namuona kama mazingira fulani anapita. Unamuona kule kwenye utawala kule anapita kule.
Ehe.
Kaka mimi namfuata. Na uzuri akipita maeneo haya itapendeza zaidi. Unaona?
Ah, unajua ni vizuri kumwambia mtu kweli.
Mimi namfuata.
Kwa hiyo hakikisha unamwambia ukweli kuwa ah, ndo basi msikilize.
Ndio. Ndio yule pale kapita baba. Poa, Amina. Amina, mambo vipi?
Ah,
Amina mwanangu, mimi kweli wakufanyia hivyo.
fanya nini?
Amina, mimi nimekwambia mara ngapi kwa nakupenda?
Mimi nilikwambiaje?
Hata kama kwamba unipendi sio la hasha, kwa nini usinijibu hata meseji na kutumia meseji kila siku? Kwa nini usinijibu?
Nilikuwa busy, nilikuwa busy.
Sio kwamba ulikuwa busy. Najua kwamba jamaa unampenda sana, lakini mimi ni mtu wa thamani sana kuliko yeye. Unielewa? Nina uhakika nitakupenda, nitakuthamini na kila kitu nitakupa ambacho ninacho uwezo nacho.
Huwezi mpa kitu anachonipa yeye.
Ninacho mimi, niamini. Mimi nakwambia niamini, nitatenda kila kitu ambacho nakijua. Umenielewa? Alafu kitu kingine, achana na yule jamaa. Mimi nina upendo wa dhati na sasa hivi tuko kwenye Kwaresima, niko tayari kufunga kwa ajili yako. Unaona juzi pale nimeshindwa kutimiza coursework kwa sababu yako tu.
Mimi nahusiana na coursework yako?
Kwa sababu mimi muda mwingi napata msongo wa mawazo.
No, hizo ni shida zako.
Nisikilize, nisikilize please and please. Napata msongo wa mawazo kwa sababu yako. Ulivyo mzuri, Mungu hajakosea kukuumba wewe.
Nini?
Nakuomba please and please, nielewe basi.
Hapana, hapana.
Nielewe bana. Nakuomba basi. Marafiki zangu kule na wenyewe wananisema sana, wananiambia mimi ni type yako, kwa nini anakataa? Naambia sio kwamba ananikataa.
Poa kaka.
Poa, ni aje kaka?
Vipi? Umekaa?
Fresh mwanangu.
Mambo. Poa.
Kaka mwelekeze basi Amina, anaelekewa kutonielewa.
Ah, Amina ndo huyo.
Amina ndo huyu hataki kunielewa.
Da,
Mimi niko tayari kupiga hata magoti Amina napiga magoti.
ah,
Ah, no, no, no.
Amina.
usipige kwanza. Kwanza kaka, umeonyesha ushupavu na ukomavu wa hali ya juu, sababu umempenda sana Amina.
Ndio kaka. Ndio.
Nahisi umeshamwambia kwamba unampenda Amina.
Nampenda sana. Nimeshamwambia sio mara moja.
Amekwambia?
Yeah.
Kaka, labda nikupe tu story moja.
Naam,
Alishawahi kuniblock mara mbili, ameniblock hadi mara mbili kaka.
ndio.
Lakini siku sita niliendelea kumtafuta kwa kutumia namba nyingine.
No, mtu anakuwa msumbufu, lazima umblock.
Unajua mwanaume kama mwanaume haupaswi kukata tamaa pindi mwanamke anapofanya reaction labda kukataa, hautakiwi kuonyesha tamaa, nani ukata tamaa.
Ndio. Ndio.
Unatakiwa ujitahidi uendelee, japo atakuona msumbufu sometime, lakini uonyeshe ukomavu.
Lakini kwa kweli ni rafiki yangu, hebu jaribu kuongea naye, mwambie hata neno moja ambalo nishawahi kuambia.
Jamani, nilishasema no ni no. Yaani sina haja.
Sasa unaweza ukanisikiliza, unaweza ukanisikiliza.
Sikilize basi hata mara moja rafiki yangu.
Unajua upendo hautafuti nje ya kawaida, na upendo haunaga kanuni. Wewe unakujaga tu from nowhere. Kwa hiyo jamaa wangu kakupenda tu.
Nimeshamuelekeza nenda mtu anachong'ang'ania ni.
Alafu kitu kingine nimemwambia asikariri kwamba mapenzi ya chuo kwamba ni kudanganyana.
Ndio.
Mimi na upendo wa dhati. Nimesacrifice maisha yangu kwa ajili yako.
Anyway, nilikuwa na kipindi tu.
Niko tayari kuwa na wewe. Amina, mbona unafanya
Amina.
No.
hivyo Amina? Kaka, wangu tunafanyaje hapo mwanangu, mambo mbona kama yanazidi kuharibika?
Ah, unajua katika mapenzi yanahitaji haraka.
Ndio.
Huyo atajaa tu mwenyewe. Sema usikate tamaa, usikate tamaa.
Araja, tutumie njia gani labda mwanangu ajaye? Mwanangu da, make mambo yakae yakaa vizuri.
Ah, of course njia zipo nyingi ili lakini njia mojawapo ya kumshawishi sawa ni kuendelea kuonyesha ustahimilivu, kumfuata mara kwa mara.
Ah, mwanangu naumia. Ndio. Au tumpige chini tafute mwingine.
Hapana, mapenzi hayapo hivyo.
Huyo huyo anafaa. Umeona mwanangu mshangazi vipi?
Eh.
Kwamba upo.
Ah, jishundu. Mwanangu umetisha.
Kaka, hapa lazima nahakikisha anaingia kwenye ramani.
Ah, mimi nipo pamoja na wewe kwenye hili.
Nitatumia njia zozote nihakikishe anaingia.
Pale, lazima tuue.
Alafu kaka, tukishaua pale tunahamia kwa bibi Asha pale. Umeonaje?
Bibi Asha tena.
Eh kaka, au sasa kama mtu mwenyewe ndo unamuona hivyo anakublock, utaendelea kumpenda?
Mbona wewe huna msimamo?
Ah, utaendelea kumpenda mtu ambaye anakublock kila siku kaka?
Sikiliza, njoo mimi nikwambie.
Eh.
Unajua mwanamke anapokublock ni njia mojawapo ya kukupima.
Ndio.
Maanake anakublock lakini tu mnaonana, si ndio?
Kaka wewe hujamuona bibi Asha, ngoja nje nikuonyesha hapa alivyo mzuri.
Hebu nionyeshe.
Oa kaka, ngoja nikuonyeshe sura ilivyokaa. Oa, unadhani huyo anajiona, yeye anajiona mzuri sana kwa sababu mimi ninamlilia kila siku, ananiblock, anafanya anachotaka.
Mm, ni sawa.
Lakini kwa bibi Asha, bibi Asha ni mzuri kaka, sio poa. Ngoja nikuonyesha hapo mcheke.
Wapi ndio Mm.
Unamwona huyo mrembo? Huyu mrembo ndo ananitesa kwa babake, ananitesa sana. Ngoja nimuonyesha hapa muone mrembo wangu.
Yaani huyu sasa tamani kumwacha kabisa.
Mwanangu, mbona sasa Nionyeshe.
Mbona simuoni? Wewe subiri kaka.
Au ameyeyuka paka kwenye
Kaka yupo mrembo nayempenda mimi.
Nionyeshe sasa.
Huyu mrembo ndo ananitesa sana. Babake ananitesa sana.
Da, Kweli ni mzuri.
Sema nikimpata mwanangu.
Sema Usikate tamaa.
Ni kazuri. Si unajua mwanangu afu ni Mchina huyu.
Eh. Sema nini?
Ndio hivyo mwanangu.
Acha tamaa kwenye mapenzi.
Sio kwa maana
Komaa kwenye kimoja kile ambacho unahisi wewe ndio chaguo la moyo wako. Sawa.
Usijali mwanangu. Sema nini? Mitano tena mwanangu.
Hapo fresh mwanangu.
Pamoja sana.